Si tu kwamba tutapata ajira, bali hata uchumi wetu utakuwa. Mmemwona Mheshimiwa Rais ameenda nchi nyingi. Leo hii tunasema zao la tumbaku kuongezeka kutoka kwenye tani 66,000 mpaka tani 124,000. Maana yake nini? Na bei yake imeongezeka pia. Sasa hivi kilo yake sio tena $1, imeshapanda. Mnada wa soko la chai unaongeza pia tija na fursa. Kwa na imani kabisa mambo mengi yatafanyiwa kazi. Na sisi kama chama tunaendelea kuisihi serikali iweke mkazo hasa kupitia wizara yetu ya mipango chini ya Profesa Mkumbo, ambako ndiko ambako tunaweza kutengeneza fursa nyingi zaidi na tukawekeza kimkakati, kwa sababu kwenye uwekezaji kuna aina mbili tunasemaga, kuna labor intensive na capital intensive. Kwenye labor intensive ni aina ya uwekezaji unaoongeza tija katika kuongeza idadi ya wafanyakazi. Kwenye capital intensive ni aina ya uwekezaji unaotokana na mtaji mkubwa unaobeba mitambo ya kisasa. Kiwanda kimoja kina wafanyakazi 20. Ni kubonyeza tu. Anabonyeza hapa, mfuko mpaka unawekwa, box inawekwa, linafungwa na mashine. Taifa letu tunataka kwenda kwenye labor intensive, uwekezaji unaoweza kuongeza idadi ya ajira ili na sisi tuwe sehemu ya taifa linaloweza kupiga hatua kwa wananchi wenyewe kuwa sehemu ya kujenga taifa lao. Ndugu zangu, maswali yapo mengi na nataka yote yaishe. Alafu tutaenda awamu ya pili, alafu mwishoni chama kitatoa salamu. Ndugu yangu Christopher amesema sekta ya afya, lakini pia kuna swala la maji, kuna dira nilishalisemea, kuna kupanda kwa nauli. Ndugu zanguni, tunazo mashine zinazo regulate mambo. Kwa mfano kwa swala la upandaji wa nauli, na tulisikia kama chama ya kwamba wahusika wenye mamlaka husika waliitisha wakapata na maoni ya wadau, wakasema wananchi wamefanya nini? Wameshirikishwa. Nafikiri na nyinyi ndio mliandika habari, si ndio? Wanahabari, mbona kwenye hili tena mnakaa kimya? Mimi nimesoma kwenu. Nyinyi si ndio mliandika ya kwamba wananchi wameshirikishwa baada ya kumhoji mwenye mamlaka kupandisha nauli, si ndio? Swali langu kwenu wanahabari, mlimuhoji? Kama leo mnakuja kukioji chama, yule bwana mlimuhoji, wananchi wameshirikishwa kwa kiwango gani? Na kama kweli wananchi wameshirikishwa, je, haya malalamiko yanatoka wapi? Kauli ya chama iko pale pale, maslahi ya wananchi ndio kipaumbele. Na hasa kwenye kipindi cha sikukuu, ziko taratibu za watu kuongeza gharama, sio tu ya nauli, hata vyakula na baadhi ya vitu vingine. Tungewasihi wenye mamlaka husika wazingatie sana maoni ya wananchi wanaofanya maamuzi, kwa kuwa maoni haya ya wananchi ndio msingi wa uhalali wa chama chetu kupata kura kutoka kwao. Ndugu zangu, kuna maswali yauliza ndugu yangu hapa Marwa, si yuko wapi? Marwa yuko wapi? Rudi ndani sasa nikujibu. Marwa akauliza kwa hisia kali na nikawa nawaza ndugu yangu kuna jimbo analimendea au inakuwaje? La kwanza amesema kuna matobo. Kuna matobo mengi kwenye mswada inayohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Marwa, swali hili ni muhimu sana.
Sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa, hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili utaratibu ufu yanaonekana ndio wakati wetu ya ziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiria hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maliziano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa hivi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani.
Kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wanasema oh, Makonda kaenda wapi? Mbona afanya siasa? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, pana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, tutakuwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika